Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Unastahili sifa kweli kweli Baba, wewe ni Mungu mwenyezi. Wanadamu wajue wewe ni mweza wa yote. Tunapolemewa na makosa yetu, wewe watusamehe. Hakuna kama wewe uoshaye dhambi zetu. Heri wanaokuchagua watakuwa na amani. Asante Bwana kwa wema wako, unatulinda, unatuepusha, tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante Bwana, tutasimulia matendo yako uliyotenda kwa watoto wetu, familia zetu, twashangilia, umetupendelea. Asante Bwana, asante Bwana kwa wema wako, unatulinda, unatuepusha, tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante Bwana, tutasimulia matendo yako uliyotenda kwa watoto wetu, familia zetu, twashangilia, umetupendelea. Unastahili sifa kweli kweli Baba, muumba mbingu na nchi, wema na fadhili zako ziko na sisi siku zote. Tunakutukuza na kukuabudu, wewe ni Mungu mwenyezi. Sifa na utukufu vikurudie milele. Hakuna kama wewe, uhimidiwe milele. Asante Bwana kwa wema wako, unatulinda, unatuepusha, tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante Bwana, tutasimulia matendo yako uliyotenda kwa watoto wetu, familia zetu, twashangilia, umetupendelea. Asante Bwana, asante Bwana kwa wema wako, unatulinda, unatuepusha, tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante Bwana, tutasimulia matendo yako uliyotenda kwa watoto wetu, familia zetu, twashangilia, umetupendelea.
Tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante Bwana, tutasimulia matendo yako uliyotenda kwa watoto wetu, familia zetu, twashangilia, umetupendelea. Asante Bwana, asante Bwana kwa wema wako, unatulinda, unatuepusha, tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante Bwana, tutasimulia matendo yako uliyotenda kwa watoto wetu, familia zetu, twashangilia, umetupendelea.
Mpenzi mtazamaji, napenda kushukuru kwa kuchagua tena televisheni hii ya Hope Channel Tanzania. Nikukaribishe katika kipindi hiki cha Machweo ya Utukufu. Nayezungumza nawe ni mimi Ngogela Charles John, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika Conference ya Mara. Katika jioni ya leo napenda nikukaribishe na somo zuri linalosema Mungu atukuzwe. Kwa kuanza maandiko matakatifu kuyasoma, maandiko yaliyofunuliwa kwa watu wote, nikukaribishe mpenzi mtazamaji tuweze kufumba macho tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa ajili ya jioni ya leo. Umekuwa na pamoja nasi maisha yetu. Hatuna sifa zaidi ya kusema wewe ndiye sifa. Hatuna zaidi ya kusema wewe ndiye utukufu wetu. Jioni ya leo tunapojifunza Mungu atukuzwe, neno ambalo linajulikana sana leo sasa litafsiri katika uvuvio wa halisi namna ambavyo ulivuvia waandishi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpenzi mtazamaji, neno la leo katika Biblia ninaweza nikasema ni neno ambalo wengi wanalisikia, Mungu atukuzwe. Wengine wanasema Mungu mkuu. Mungu mkuu, Mungu atukuzwe. Katika Israeli wana wa Mungu waliochaguliwa taifa la Israeli walipewa kumwenzi Mungu katika mwaka mzima. Walipaswa kuwa na siku ambazo ziliitwa siku kuu. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23, unazikuta hizo sikukuu zimetajwa. Sikukuu ya kwanza mpaka ya tatu, ambayo kwa mwaka wana wa Mungu wote waliochaguliwa kama taifa wateule walisafiri kwenda Yerusalemu. Hivyo basi ilipaswa waende huko kwa sababu hekalu ndipo lilikuwa lipo huko. Hekalu ambalo Mungu alikuwa amemwambia Musa alijenge, lilijengwa huko Yerusalemu. Na Yesu alipokuja, sasa Yesu alipokufa msalabani na akafa, kondoo aliyekuwa zamu kuchinjwa siku hiyo na kuhani wote walikosa kazi kwa sababu tayari Yesu aliye kondoo halisi achukuae dhambi ya ulimwengu, basi alikuwa ameshawekwa msalabani na imekuwa kafara tosha iliyo kamilifu. Kwa hivyo hekalu lilikoma na shughuli zake. Ndio maana leo kama wana wa Mungu hatuendi Israeli, hatuendi Yerusalemu. Ingekuwa kila mwezi wa saba tunakodi ndege, na sio mwezi wa saba huu tunaojua, lakini kwa kalenda hii ya Kiyahudi mwezi wa saba kama mwezi wa 10 hivi, wa Israeli wote walikuwa nasafiri, wana wa Mungu wote, kanisa la Mungu lote lilikuwa linaenda hekaluni. Na hivyo basi iko sikukuu mojawapo katika sikukuu ya kwanza ilikuwa ni sikukuu ya baragumu, ya kupiga baragumu. Alafu sikukuu ya pili ilikuwa ni sikukuu ya upatanisho. Alafu siku ya mwisho ya tatu sikukuu ilikuwa ni siku ya makambi au sikukuu ya vibanda. Nipo katika kujifunza na wewe sasa katika kipindi hiyo ya siku ya pili ambayo Waisraeli wote, wana wa taifa la Israeli wote walipaswa wafanye kitu ambacho leo sasa ndilo somo letu la leo.
Na kwa kuwa walipaswa wafanye hivyo, kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajiandaa na kambi. Na mimi leo nataka nikushirikishe hili jambo ambalo lazima tulifanye sasa kama siku ya upatanisho yetu, ambayo huenda utaelewa ni lini ilianza au ipo sasa, lakini nitakueleza. Lakini ni kwamba bado tunayo sikukuu nyingine muhimu inaitwa siku ya kambi kuu la mbinguni. Yesu atatukaribisha kwenye sikukuu ya makambi ya mbinguni halisi. Tutakusanyika wote, wana wa Afrika, wana wa Ulaya, wote wa Afrika, dunia yote tutakutanika katika kambi la mbinguni. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 23, katika sikukuu ya upatanisho wana wa Mungu walifanya jambo hili, na Mungu amelieleza bayana katika kitabu cha maandiko matakatifu. Mambo ya Walawi 23 mstari wa 26, neno la Bwana linasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu. Mtazitesa nafsi zenu. Sikukuu ya upatanisho, ukisoma katika kitabu cha The Story of Redemption, mwandishi Nabii Ellen G. White anaeleza bayana haya kwamba sikukuu ya upatanisho walirejea Waisraeli wote katika hekalu wakikabili hekalu, lakini ilikuwa ni siku ya kutesa nafsi. Kwa nini kutesa nafsi? Kwa sababu kwa mwaka mzima wana wa Mungu wote walikuwa wanaenda hekaluni kuanzia saa 3. Ilikuwa ni saa ya wewe kupeleka kafara yako. Ukifanya dhambi yoyote utakayoifanya, aidha ya kutenda au ya kuwaza, ukaona tu na hatia yoyote, Mungu alikuwa ametoa maelekezo kwamba ukiwa na sadaka ya hatia, sadaka ya dhambi, utaelekea hekaluni na sadaka yako yenye sifa, lakini kwamba isiwe na waa, kwa sababu ilimwakilisha Yesu. Kwa hiyo mwaka mzima Waisraeli walikuwa wana uhuru wa kwenda hekaluni. Kwenye hekalu lilikuwa lina vyumba viwili, patakatifu chumba cha kwanza na patakatifu pa patakatifu, ambapo hicho chumba ndicho ambako tunaona kiti cha rehema, sanduku la agano, vyote vilikaa na makerubi, kerubi afunikae ambaye walikaa kufunika kiti cha rehema na sanduku la agano, ambapo ukweli ni kwamba hawakuingia kila mmoja. Makuhani wa zamu waliingia chumba hicho cha kwanza wakihudumu pamoja na wadhambi wote ambao waliingia na kutoka, ingia na kutoka. Sasa ikifika mwezi wa saba, Waisraeli wote sasa ni kuelekea hekaluni. Na ukifika hekaluni, kazi maandiko yanasema ni kwenda kutesa nafsi. Kutesa nafsi. Kutesa nafsi maana yake ni nini? Maana yake ilikuwa ni kushiriki pamoja na kuhani mkuu ambaye ameingia chumba cha pili akiwa amefungwa njuga, akiwa amefungwa kamba, maana hakuna hata kama akipata tatizo huko kwenye chumba cha pili. Nasema tatizo kwa maana gani? Maana pale ni patakatifu pa patakatifu, unaenda kuonana na utukufu halisi wa Mungu. Musa pekee ndiye aliyeongea na Mungu uso kwa uso asipate madhara. Waisraeli tu walipoona hata cheche tu Mungu anataka kushuka radi, wakasema aina ya huyu Mungu Musa tutaongea naye, nenda wewe mwenyewe Musa ukaongee. Kwa hiyo kuhani mkuu alikuwa anajitakasa na anaingia chumba cha pili kwa ajili ya kufanya huduma ya upatanisho. Na kuhani mkuu anabeba majina ya 12 ya wana wa Israeli, anabeba Urimu na Thumimu, anaingia sasa akiwa anafanya huduma ya upatanisho, akiwa anafukiza uvumba, akiwa anafanya hayo tunasema upatanisho wa dhambi zilizoletwa mwaka mzima za wana wa Mungu, akifanya upatanisho hizo dhambi sasa kuzifanya zikose nguvu, kwa maana kwamba Yesu sasa ambaye ndiye atachukua dhambi za watu wote. Wana wa Mungu kazi yao ilikuwa ni kutesa nafsi. Kutesa nafsi katika Biblia kuna maana hii, walipaswa kuimba kuanzia masaa yote ya siku hiyo.
Walipaswa washiriki na kuhani aliyeingia. Sio kwamba kuhani ameingia ninyi mnaendelea tu na majukumu yenu, sasa mwenye kupika maharage, mwenye kuendelea na majukumu kwa sababu ni sikukuu. Hapana. Ilibidi ninyi wote mmepangwa kwenye makabila yenu, wa kabila la Reuben, wa kabila la Manase, kabila wote mmekusanyika pale. Na kila mmoja wanatesa nafsi. Na kutesa nafsi ni kuimba wimbo huu wa Kiebrania. Gadol Elohim, Gadol Elohim. Hakuna kuchoka. Israeli wote waliimba hiyo kwaya ya kusema Gadol Elohim. Gadol ni neno la Kiebrania linalosema maana ni mkuu, yani great. Elohim ni Mungu. Kwa hiyo ukiunganisha maneno haya, Mungu ni mkuu, Mungu atukuzwe. Kwa hiyo watu wote walipaswa kufanya hivyo. Maana kwamba unazungumza na Mungu kupitia kuhani aliyeingia chumba cha pili, kwamba haikubali ile sadaka yako uliyokuwa unaitoa mwaka mzima. Na ambaye hakutesa nafsi, Biblia inasema alipaswa atengwe. Katika kitabu cha Yoshua 7, uzoefu wa wale ambao hawakutesa nafsi, ndugu mtazamaji, naweza nikushirikishe madhara ya kutotesa nafsi yalimpata aibu mmoja, mtu mmoja anaitwa Akan. Kitabu cha sura ya 7 ya Yoshua, Biblia inasema Yoshua 7 na ule mstari wa 7. Yoshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa katika ng'ambo ya laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. Ee Bwana, niseme nini? Hapa ni Yoshua anazungumza na Mungu, aliyekuwa Yoshua mwenye kusimamia majeshi ya Israeli, lakini walipoenda kupigana na mji wa Ai walipigwa askari tena wakatangulizwa mbele, wanapigwa. Ndipo Mungu anakuja anamwambia, unajua Yoshua nini? Mstari wa 10, Yoshua 7, Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi. Naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza. Israeli wote. Biblia inasema wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Kumbe ndiposa wana wa Israeli, Biblia inasema mstari wa 12, wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Basi mstari wa 13 Mungu anasema, haya inuka watakase watu, ukaseme jitakaseni, muwe tayari kesho. Maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kilicho kati yenu hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Kila mtu ajitakase. Kwa hiyo neno hili la kutesa nafsi linafananishwa sasa na hapa Mungu anataka ukague mkutano wote wa Israeli. Israeli ambayo ilikuwa imeshapigwa na mji mdogo tu wa Ai. Sasa Mungu anamwambia Yoshua awape maelekezo haya kwamba ni kazi sasa ya kutesa nafsi. Kutesa nafsi, kumkuza Mungu katika maisha. Kama kuna vitu umevichukua ambavyo sivyo vyako, ni vya Mungu, mfanye Mungu awe mkubwa, muogope Mungu. Gadol Elohim. Sasa kesho Mungu atashuka kujicha. Sasa walitangaziwa, lakini kweli ni kwamba ukitasoma vizuri sura ya 7 ya kitabu cha Yoshua, walipokuja kufanyika msako hakuna aliyetoa. Kesho yake sasa Bwana anashuka. Kuhani anaingia kufanya huduma hiyo ya kutafuta utakatifu huo. Ukweli ni kwamba alikamatwa Akani. Akani hakutesa nafsi yake kama Israeli ambao walihangaika kujua labda kuna kitu nilikichukua, labda kuna kitu. Yeye hakutesa. Eti siku hiyo ndio anasema, unajua ni kweli. Sasa hii umeshachelewa. Ndugu mtazamaji, katika dunia ya sasa tunajiandaa kuingia katika kambi kuu la mbinguni. Na Yesu ambaye alikuja akatwaa cheo cha kuhani mkuu ambaye anasimama mbele ya Baba, Mungu Baba. Hata sasa tunavyoongea, Mungu Baba ameketi kwenye kiti cha rehema, lakini Yesu anafanya huduma ya hukumu ya upelelezi. Ukisoma kitabu cha Yohana 5 mstari wa 22, Injili ya Yohana, Biblia inasema Yesu anafanya kazi hii. Biblia katika kitabu cha tena, Baba hamhukumu mtu yeyote ila amempa hukumu yote mwana.
Kwa mwana ambaye ni Yesu ndiye hakimu, ndiye atakayeleta kiama, yani hatima ya maisha ya mwanadamu. Ni nani mwingine ambaye ana sifa ya kufanya hivyo? Wengi wanafikiri kwamba tunamuomba Mungu Baba kwa jina la Yesu, lakini tunafikiri Yesu ni nafsi ambayo haihusiki sana, lakini Yesu ndiye aliyekuumba, maana hakuna kilichofanyika isipokuwa kwa huyo neno. Lakini pia anasema Baba hamhukumu mtu yeyote, hukumu yote amempa mwana. Kwa hiyo Yesu sasa hivi anafanya huduma ya hukumu ya upelelezi. Kwa hiyo sisi leo kama watu tunaoishi duniani tunapaswa tuelekeze vichwa vyetu kwenye hekalu la mbinguni. Watu wa Israeli walikuwa wanasali, wakitaka kusali wanaelekea uelekeo wa hekalu la Yerusalemu lilipo. Hata mtumishi wa Mungu Nabii Yona alipokuwa kwenye tumbo la samaki yule mkubwa, alipotaka kwenye giza kubwa, anataka kuomba, alitafuta uelekeo. Utasoma kitabu vizuri, kitabu cha Yona 2. Huyu mtu wa Mungu Yona alitafuta uelekeo wa hekalu akaomba kuelekea hivi. Kama tunavyojua ndugu zetu Waislamu wanaswali kuelekea Kibra. Hata majengo ya makanisa tungekuwa kuna hekalu moja liko Yerusalemu, tungejenga kuelekea kule, lakini leo hekalu lililobaki pekee ni hekalu la mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo sasa leo tuchangamke, muda wetu wa wokovu, hukumu yetu inaamuliwa sasa. Tunapaswa tuviinue vichwa vyetu, tushiriki na Yesu ambaye anafanya hukumu ya upelelezi. Ninavyozungumza sasa hivi, Yesu wetu, Bwana wetu, ndugu yetu, mwenye mwili kama sisi, kaka yetu wa jamii ya wanadamu wote, yuko kule mbinguni akifanya huduma ya upatanisho. Hakuna yeyote ambaye alishafanyiwa sasa kwamba huyu amepotea. Bado kesi yako inaamuliwa sasa. Unaweza kaamua wewe mwenyewe kugeuza, kushiriki maamuzi ya kushiriki ufalme wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu kwa kumtukuza Mungu. Mpenzi mtazamaji, ninapomaliza somo hili ni kualike kusoma pamoja nami kitabu cha waraka wa pili wa Petro 4, sura ya 4, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 12. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnayashiriki mateso ya Kristo, furahini. Anasema ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu, amgadol Elohim. Yaani katika kipindi hiki anasema Mtume Petro kwamba kipindi hiki si ajabu mnaoishi katika dunia, tunaoishi kwenye dunia, tunaipitia misiba, tunapitia mateso. Wakati mwingine tunapitia wakati wa kujaribiwa kutumia vitu kwa sababu ya umaskini. Unatamani uchukue ile hela, umestaafu ukapewa ile fedha ambayo ungeweza kumpa Mungu utukufu kwa hiyo fedha, lakini kwa sababu ya umaskini, kwa sababu hujajenga, kwa sababu unachanganyikiwa, unafika sehemu unaona, unasema sasa mimi ngoja tu, unaitwa mwizi. Na Biblia inasema mtu asiitwe mwizi. Unajichanganya kwa sababu maisha ni magumu, unadanganya mtu, unamwambia uongo. Kama ukipigwa hivi saa hii, usirudishe kumpiga, mupe na shavu la pili. Kwa nini? Umtukuze tu Mungu. Kama ni kuonewa, kama wanakunyang'anya mashamba, kama ni kesi wakupeleke huku na kule, sio lazima ushinde kwenye haki za dunia hii zote. Wakorinto wa kwanza 6, haina haja ya kuzihangaikia haya manyonge ya hii dunia, maana haki haitatolewa na mwanadamu, haki itatolewa na Mungu. Kristo Mungu Bwana Yesu mwana wa Mungu amesimama mbele za Baba, anafanya hukumu ya upelelezi. Kwa hiyo anasema asione haya, amtukuze Mungu. Kwa nini? Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wa 17 inaendelea, anasema kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu, kanisa la Mungu, wana wa Mungu wanakaguliwa sasa.
Na mlango wa rehema utafungwa. Na mlango wa rehema utafungwa kwa aina mbili. Sehemu ya kwanza utafungwa kwa watu ambao wanaitwa wapo kanisani, wanaitwa kanisa la Mungu, wanaitwa wana wa Mungu. Kwa maana wakati umefika hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, kanisa la Mungu. Na ikianza kwetu sisi, mwisho wa wasiotii injili ya Mungu itakuwaje? Maana kama sisi wenyewe tutashinda, wale ambao hawaitii kabisa, muda wote kwenye kumbi za michezo, siku ya Sabato imefika, wenyewe wanashabikia mipira. Kwa hiyo itakuwa ngumu zaidi, ila mlango wa rehema utafungwa kwanza kwako wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, hukumu ya upelelezi inayokamilika sasa. Najua Yesu anapomaliza hukumu ya upelelezi anafanya kazi moja tu, anatoka mbele za uso wa Mungu Baba. Mungu Baba kwa kuwa ni Mungu moto ulao, hapatani kabisa na dhambi, ataleta mapigo ya mwisho kwa dunia. Alafu Yesu akiwa anatoka kubadilisha mavazi ya kuhani, anavaa mavazi ya bwana harusi, kuja kama bwana harusi amevaa vizuri, anakuja kuchukua bibi harusi kanisa. Tesa nafsi yako sasa. Acha kushadadia, acha kuhangaikia mambo manyonge manyonge ya dunia hii. Tesa nafsi, imba huu wimbo, Mungu atukuzwe. Atukuzwe Mungu asubuhi, atukuzwe Mungu mchana. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji, na Bwana atubariki tunapokuwa tukiishi katika ulimwengu huu. Kumbuka kutesa nafsi yako. Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe. Naam, ninapenda kuomba pamoja na wewe mtazamaji, naweza kukuombea shida yote unayoipitia ili Mungu atukuzwe kwa kukujalia, kukujibu maombi, na kama atanyamaza, lakini endelea kumtukuza Mungu. Lakini najua Mungu atakujalia. Mungu atakujalia. Jiunge na wale wote wanaotesa nafsi katika kanisa la Mungu sasa, na Mungu kupitia Kristo akupatanishe. Mwisho tutakaribishwa katika kambi la mbinguni. Bwana akubariki sana mpenzi mtazamaji. Nikuone mbinguni unapopambana sasa hivi kutesa nafsi huko uliko. Pambana, tukutane mbinguni. Wote ambao tutakaokutana mbinguni ni wale ambao tutaenda kwenye kambi la mbinguni. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, ninakushukuru mno kwa ajili ya kipindi cha jioni ya leo. Ninamweka mkononi mwako mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki, familia yake na watu wa nyumba yake na wote tunaoishi katika ulimwengu huu. Tusaidie kushiriki katika huduma ya upatanisho wa sisi ambao ni wana wa dunia hii, tuendelee kupatanishwa kuwa wana wa Mungu. Sisi ambao tumechafuka na dhambi, bado hukumu ya upelelezi itusaidie, hukumu inayofanyika mbinguni itusaidie, itusaidie sisi. Maamuzi yatakayotolewa ni kwamba Mungu wa mbinguni tumefaa, maana mwisho maneno yatatolewa, imekwisha. Mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu. O Baba wa mbinguni, mwenye kutakasika na azidi kutakasika. Tusaidie sisi tusitajwe kwenye sehemu ya dhuluma, tusitajwe katika uzinzi, tutajwe katika utakaso. Asante Baba, bariki familia hiyo, bariki mtazamaji, bariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana.